Yuboxtv.
Kutoka kwenye ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza mapema leo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Makalla amekabidhiwa rasmi ofisi kutoka kwa mtangulizi wake ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Malima, na kuahidi kuyatekeleza kwa bidii na uaminifu matarajio yote ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwaletea maendeleo wananchi na kuinua kwa ujumla uchumi wa mkoa wa Mwanza. Akizungumza na viongozi waandamizi wa serikali, taasisi na wawakilishi kutoka makundi mbalimbali, Mheshimiwa Makalla amesema anatambua amekuja kwenye mkoa ambao unahitaji kuwa na kiongozi wa mfano katika kuwatumikia wananchi na kuitekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini katika haya yote mimi naamini kwamba jukumu la kwanza la mkuu wa mkoa ni kuhakikisha kuna amani na utulivu katika eneo lake, na hilo nililianza juzi kuona kwamba mkoa wa Mwanza unabaki kuwa salama, na waahidi kwamba jukumu hilo tutaendelea kulitimiza. Nipongeze vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri inayoendelea na taarifa ya jeshi la polisi ambayo nimeona ikitolewa. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza unabaki kuwa salama.
Aidha, kuhusu kero zinazosumbua mkoa wa Mwanza, hususan kero ya maji kwa wananchi wa Mwanza hasa wanaoishi maeneo ya milimani na kwingineko, mkuu wa mkoa huyu ameahidi kulivalia njuga suala hilo kwani ana uzoefu mkubwa na wa kutosha.
Tatizo la maji, mimi nilikuwa naibu waziri wa maji, upele umepata mkunaji. Kwa wanaonijua mimi sio mtu wa kukaa ofisini, kwa hiyo nitakuwa site zaidi kushughulika na changamoto za wananchi katika maeneo mbalimbali huko. Kuanzia tarehe 30 nitapita tu kujitambulisha haraka haraka, lakini baada ya hapo tutaandaa mikutano kuanzia asubuhi mpaka jioni kuwasikiliza tu matatizo ya wananchi kila halmashauri. Majungu siyataki. Maugomvi yenu huko yaliyopita sijui nini, siji kuyaamua mimi. Mimi nataka umoja na mshikamano. Tunataka kuleta mahusiano, kuwaleta wananchi wote pamoja na serikali kwa pamoja. Malima amenipa sifa ya kiungo mmoja hatari sana. Alianza kazi hiyo, lakini na mimi ndoto yangu ni kuhakikisha kwamba Mwanza inapata timu ya ligi kuu. Haitakuwa na maana ya mimi kuwa mdau wa michezo alafu nisifanye jitihada za kuhakikisha kwamba Mwanza tunapata ligi kuu. Mkoa wa Mwanza na mkao wake na jiografia yake ni mkoa mzuri na ni mkubwa kiuchumi. Naamini michezo inao uwezo wa kuchangia kwa kiasi kikubwa pato la hapa kwa wananchi, mwananchi mmoja mmoja, kwa sababu tukishakuwa na timu iko ligi kuu, timu zote zitakuja hapa. Hoteli watafaidika, mama ntilie, bodaboda, makundi yote. Kwa hiyo kuna umuhimu huo wa kuwa na timu ya ligi kuu katika mkoa huu. Kikubwa na waomba wana Mwanza mnipokee.
Kwa upande mwingine, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Adam Malima alikuwa na haya ya kuambia wana Mwanza.
Kwa dhati ya moyo wangu naomba niwashukuru sana wadau ambao nimepata fursa ya kufanya nao kazi kwa miezi hii 10 ambayo nimehudumu kama mkuu wa mkoa wa Mwanza. Naomba msimwache Amos Makalla, kama mshirikiane naye kama mlivyokuwa mnashirikiana na mimi.
Yuboxtv.